You don't have love, you cannot see the true God.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni pendo. Upendo ndio unaimarisha umoja wetu kama watumishi pia watoto wa Mungu. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023, kama alivyopewa maagizo akiwa katika maombi, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliandaa zawadi kwa ajili ya kuwapatia watumishi wa Mungu mkoani Mbeya.
He's living in love. He's living in love.
Na kama unavyoona, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akiwa sehemu ya shughuli nzima ya kupakua viti na kuvipakia katika gari ambayo itavisafirisha hadi mkoani Mbeya kwa ajili ya ibada hii ya utoaji. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana.
Because he laid down his life for us.
Mtume Paulo katika barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 13 mstari wa 13 anasema, na basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika yote lililo kuu ni upendo. Na anazidi kusema katika mstari wa pili kwamba tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Upendo ni mkuu kuliko wito na kila tunachokimiliki, maana upendo ndio Kristo mwenyewe. Lakini hili limewezekana kwa sababu ya neema ya utii iliyo juu ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, kwa kukubali kutoa kama alivyoagizwa na Yesu Kristo kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa mkoa wa Mbeya.
He's living in love. He's living in
Atukuzwe Mungu wa mbinguni kwa kutusafirisha salama usiku kucha na kufika mkoa wa Mbeya, eneo la Iwambi, ambapo ndipo hiyo ibada ya utoaji inapofanyika.
This was good and see his brother.
Tulikuta wenyeji wetu wakitusubiri kwa hamu kutaka kujua nabii kutoka Dar es Salaam ana ujumbe gani kwao. Kwanza kuna utofauti wa madhehebu na haijawahi kuonekana jambo kama hilo, mtumishi akiunganisha watumishi madhehebu mbalimbali kama KKKT, FPCT, EAGT, TAG na mengine mengi kwa pamoja chini ya paa moja kwa ajili ya kuachilia ujumbe wa Mungu kwa viongozi wa kanisa na kuwapatia zawadi aliyoagizwa kwao na Bwana Yesu Kristo. Walikiri baadhi ya watumishi waliopewa nafasi ya kueleza. Kiukweli ilikuwa ni mshangao mkubwa sana. Kutaniko hili lilijumuisha zaidi ya viongozi wa makanisa 100 waliofika kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya kama Tukuyu, Kyela, Tunduma, Mbalizi, Isyesye, Airport, Nzovye, Iduda, Igawilo, Mwanjelwa, Tai, Sokomatola, Msagala, Iwambi na Uyole, pamoja na watumishi kutoka nchi jirani ya Zambia, wilaya ya Nakonde.
Nimemshukuru Mungu sana. Ninachotaka kueleza ni kwamba nawajua manabii wengi sana, kwa sababu sisi ni moja ya wazazi wa huduma nyingi katika Tanzania hii. Sasa waliofyatuka kutoka kwetu na wajua. Sasa aliposema Mungu amesema naye kuhusu mimi, mimi niliamua kumfuata. Bahati nzuri yeye alitaka kuja huku. Mimi nikasema nipo Dar es Salaam. Akasema baba, nije nikuone. Nikasema hapana, mimi huku ni mgeni, nije wewe kwako mwenyeji. Ndio akanieleza akasema Mungu amesema na mimi jambo hili na hili. Aliposema vile nikashangaa, kwa sababu pale nilipokwenda nilikuwa naona wachungaji hivi, alafu watu wa kuomba misaada wako hivi, alafu watu waliosomeshwa na yeye na wanaoendelea kusomeshwa mpaka sasa. Ndio baadaye akanipeleka kwake kwenye eneo lake la makazi mengine yako Kibaha, ndio kituo kikubwa sana. Ndio nikamuuliza maswali, nikasema hizi pesa unapata wapi? Unapata pataje na umri mdogo? Akasema hivi, mimi Mungu aliniambia atazitoa sehemu mbalimbali, kwa sababu hela ni za Mungu, zitatolewa Hata watu wasio na Mungu watakuwa na mzigo wa kuleta huku, kwa sababu Mungu ameniambia nihudumie watu, makanisa na watu maskini na imani yoyote ile, yani kama mwanadamu. Alafu kitu ambacho nilidaka sana, alisema katika kuwapa hata kama hawajaokoka, vile vitu vitasababisha wamjue Mungu. Kwa hiyo nilibarikiwa sana, kwa sababu hata mimi mikutano ninayofanya huwa sichagui dini. Toka nilianza naenda kule Mungu atakako nisukuma. Mtu akinialika, Mungu akinikubali, siulizi wewe dini gani. Kwa hiyo hili jambo analolifanya hapa sio mara ya kwanza. Kuna msafara, mimi nilipokuwa nahubiri Kyela, kuna wazee zaidi ya 200 wameorodheshwa kupewa vitu na nguo. Kwa hiyo ndio maana nilipokuwa natafuta watu wa kusimama kugawa hivyo viti, nilituma watu ambao na mimi nawaamini ili wasiniangushe. Wachague makanisa, watembee. Mimi hapa nimetembea, nimezunguka, nikawaangalia makanisa, nafungua, nakuta hakuna viti. Aliyowatuma toka amewaleta, nao wametembea, tumezunguka nao toka asubuhi mpaka jioni. Nimefuata, nimeenda makanisa ya Baptist, nimeenda ya FPCT, nimeenda makanisa mbalimbali EAGT, nimeenda makanisa ya Redeemed, nimepata watu na wapo hapa. Nimkaribishe Nabii Sanga asimame ili aweze kuongea.
Can we stand?
Naomba tusimame pamoja.
Let us thank God for his love.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake
For this beautiful opportunity
na kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo ametupa
that he gives us to be together in this beautiful house.
kuwa pamoja katika nyumba hii nzuri.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for your love. We thank you for your mercy. We thank you for your kindness.
Baada ya ufunguzi, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliwasilisha ujumbe mkuu wa siku hiyo kama alivyoagizwa na Mungu juu ya makanisa na viongozi wake.
We thank you for your patient heart. Peace. Father, we pray Jesus' mighty name we pray and I believe. Amen.
Karibu.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
I praise God.
Ninamsifu Mungu, namsifu Yesu
I praise Jesus for his love,
kwa ajili ya upendo wake,
for his mercy,
kwa ajili ya rehema zake, wema wake, utu wake na moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu.
his kindness, his humility, his patient heart upon our life. And me and you, we know
Na mimi na wewe tunafahamu tunaye Mungu mmoja,
we have one God. His name is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
We don't have another God more than Jesus Christ.
Hatuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo.
We have one grace.
Tunayo neema moja,
There is no two grace.
hakuna neema mbili.
The grace that we receive
Neema tuliyoipokea
through our lovely Father Jesus Christ.
kupitia Baba yetu mpendwa Yesu Kristo.
And all of us, we know it was the love of God
Na sisi sote tunajua, kwa sababu ilikuwa ni upendo wa Mungu kutuchagua tumtumikie yeye, kwa sababu hakuna yeyote miongoni mwetu aliyefuzu kumtumikia Mungu.
to choose us to serve him. Because no one among us he qualified to serve God. But his love
Lakini upendo wake umenifanya mimi na wewe tumtumikie Mungu.
makes me and you to serve God. So not because of our own strength,
Si kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe au nguvu zetu, uwezo wetu, hapana.
our own power, our own ability. No, it's because of his love.
Ni kwa sababu ya upendo wake.
There is no border in God's love.
Hakuna mipaka kwenye upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema jina langu ni pendo.
Because God himself, he said, my name is love. So God is love.
Kwa hiyo Mungu ni pendo.
So there's no border in love.
Kwa hiyo hakuna mipaka katika upendo.
There's no border.
Hakuna mipaka.
There is no TAG.
Hakuna TAG, hakuna EAGT, hakuna POG, hakuna Catholic, hakuna Lutheran, hakuna dini, kwa sababu upendo Unafunika yote.
There's no EAGT. There's no POG. There is no Catholic. There is no Lutheran. There is no religious. Because love covers all. We may have different faith,
Tunaweza tukawa na imani tofauti tofauti, lakini katika upendo,
but in love, we help each other. Love help.
upendo husaidia.
And we may preach the gospel
Na tunaweza kuihubiri injili kwa namna mbalimbali, lakini wengine wanahitaji upendo tu, upendo tu.
in different way. But others, they want love. They just want love. If us as a born again, we will show the religious people the love of Christ, they will accept Jesus.
Kama sisi tuliookoka tutawaonyesha watu wa dini upendo wa Kristo, watampokea Yesu.
So other people, they have everything, but they don't have love.
Kwa hiyo watu wengine wana kila kitu, lakini hawana upendo.
But it's me and you.
Lakini ni mimi na wewe
We can preach the gospel of love,
tunaweza kuihubiri injili ya upendo,
not the gospel of combination
sio injili ya mashindano
or the gospel of judging others.
au injili ya kuwahukumu wengine.
Remember, the love of Christ upon our life is to save all.
Kumbuka, upendo wa Kristo juu ya maisha yetu ni kwa ajili ya kuwaokoa wote.
So we should not condemn one another.
Kwa hiyo tusilaumiane,
Let us allow the love of Jesus
turuhusu upendo wa Yesu uweze kushinda changamoto zetu, uweze kushinda hali zetu za kutokuwa na umoja.
to overcome our challenge, to overcome our disunity. We must stand together,
Lazima tusimame kwa pamoja.
not saying I am EAGT,
Sio useme kwamba mimi ni EAGT,
I am EAGT, or I am TAG, or Lutheran, or any other different churches.
mimi ni EAGT, au mimi ni TAG, au Lutheran, au makanisa mengine mbalimbali.
It's only love of Jesus can make us together.
Ni upendo peke yake wa Yesu unaweza kutufanya tuwe pamoja.
There is no best church in love.
Hakuna kanisa bora zaidi kwenye upendo.
No.
Hapana.
There's no best church
Hakuna kanisa lililo bora zaidi katika upendo.
in love. Love is gathering us together, is making us equal.
Upendo unatukusanya sote pamoja, unatufanya tuwe sawa wote,
Whether you have or you don't have.
iwe unacho au hauna.
We cannot overcome the enemy.
Hauwezi kumshinda adui,
We cannot overcome devil
hatuwezi kumshinda shetani
if we don't have unity.
kama hatuna umoja.
No way.
Haiwezekani, kwa sababu wao katika ufalme wao, ufalme wa giza,
Because them, in the kingdom, the kingdom of darkness, they are working in unity.
wanafanya kazi kwenye umoja.
That's why it's very easy to destroy church.
Ndio maana ni rahisi kuliharibu kanisa, ni rahisi sana.
Very easy. This man is alone, maybe.
Huyu mtu yuko peke yake,
He has the vision of God.
ana maono ya Mungu,
Maybe he has a ministry, maybe called POG.
labda na huduma inaitwa POG.
But this minister, if he cannot have relationship with a minister from TAG
Lakini huyu mtumishi asipokuwa na mahusiano na watumishi kutoka TAG au EAGT
or EAGT or any churches, he'll be alone.
au makanisa yoyote, atakuwa peke yake, atakuwa peke yake.
He'll be alone. So devil knows, huyu mtu hana washirika, hana umoja na watu wote.
Kwa hiyo shetani anajua
Anachokifanya, what is doing, when they are coming to the one pastor,
wanapomjia mchungaji mmoja,
can you hold this? Go there.
nendeni, nendeni,
Go there. They took him. That's what happened.
watamchukua. Ndicho kinachotokea.
That's what happened. We started saying,
Tunaanza kusema
this minister, he was strong.
huyu mtumishi alikuwa imara sana, sasa ameanguka.
Now he fell.
Huyu mtumishi
He was holy. Now he's a womanizer.
sasa amekuwa ni mtu wa wanawake.
No one will stand to stand for him.
Hakuna atakayesimama ili asimame naye.
As pastors, minister of God, let us have unity.
Sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, tuwe na umoja.
When we see the battle, maybe,
Inapokuwa huko kwenye vita, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, atahisi ule uwepo ya nguvu za giza, wa uwepo wa shetani,
because he's a man of God, he will feel the atmosphere of the power of darkness, the presence of devil, that there is a not good atmosphere here.
kwamba hali sio nzuri hapa.
So what he will do, if he has unity, he will come, minister, come.
Atachofanya, kama ana umoja fulani, atakuja hapa,
Atakuchukua, sorry, atakushika wewe, utafika tu, atakushika wewe hapa, he just hold you. Mwalike na huyu, mwalike na huyu, utashika namna hii, na huyu hapa, mwalike na huyu. Anawashirikisha kwenye maombi, niombeeni, come here.
njooni sasa hapa.
Stand together. To get it.
He cannot shake.
Hawezi kutikisika.
Why?
Kwa nini?
When they are coming, they see, there are other people, they are standing for him.
Wakija wanaona kuna watu wengine wamesimama pamoja naye.
They are standing for me.
Wamesimama naye.
Say they will go back.
Watarudi.
They will go back. So the man will remain safe
Kwa hiyo huyu mtu atabaki kuwa salama kwa ajili ya kazi ya Mungu.
for the work of God. Okay, you can have your seat.
Mnaweza mkarudi sasa.
When you are going through battle,
Unapopitia vita,
build a relationship with other people.
jenga mahusiano na watu wengine.
Build a relationship with other pastors.
Jenga mahusiano na wachungaji wengine.
You remain TAG, you are EAGT, but
Utabakia TAG au EAGT, lakini
in the darkness, there is no different teams.
katika ufalme wa giza
They are one.
wako na umoja.
They don't have two color.
Hawana rangi mbili.
Love remove border.
Upendo unaondoa mipaka.
The border of saying I am TAG, EAGT, I am POG.
Mipaka ya kusema mimi ni TAG, EAGT au POG.
Because remember, they cannot stand with us.
Kwa sababu washirika ni vigumu sana.
It's very hard. Remember, they are with us when we supply the power,
Washirika wako na sisi tunapoachilia nguvu, tunapowaombea wanapata upenyo.
when we are praying for them, they are getting breakthrough. In challenge, they will run away.
Kwenye changamoto huwa wanakimbia.
They will run away. Yes, they run away.
Wanakimbia.
You will be alone.
Utakuwa peke yako.
So if you don't have company,
Kwa usipokuwa na umoja,
you will fall down.
utaanguka.
You will close the church.
Utalifunga kanisa.
Remember, they are coming the church for their benefit, not for your benefit.
Washirika wanakuja kanisani kwa ajili ya faida zao, sio kwa ajili ya faida yako wewe.
I'm here because I need your prayer.
Hata mimi niko hapa kwa sababu nahitaji maombi yako na wewe unahitaji maombi yangu, ili kwamba
You need my prayer. So that we can build this church together.
tulijenge ili kanisa pamoja.
We can save the soul together.
Tunaweza kuziokoa nafsi pamoja.
Let allow love remove the border.
Hebu turuhusu upendo ili kuondoa mipaka.
To remove the border.
Tuondoe mipaka.
Let us be easy
Hebu tuwe wepesi
to share to others our challenge.
kuwashirikisha wengine changamoto zetu.
You know, sometimes
Unajua wakati mwingine
you can commit a sin as a pastor.
unaweza katenda dhambi kama mchungaji.
You can commit even adultery.
Unaweza hata ukajikuta umezini.
Praise hallelujah. You cannot tell a member.
Huwezi kuwaambia washirika,
Because member that we tell each other,
kwa sababu washirika wataambizana wao kwa wao.
Baba ameanguka. Mungu amemwacha. They cannot carry. They cannot carry it.
Hawawezi kulibeba hilo. Hawawezi kulibeba.
They say, Daddy has fallen down.
Watasema tayari baba ameshaanguka.
But if you go to your brother in Christ,
Lakini ukimpata ndugu yako katika Kristo,
you're a minister like you,
labda ni mtumishi kama wewe,
man of God, stand with me in prayer.
mtumishi wa Mungu, simama na mimi kwenye maombi, napitia jambo hili.
I'm going through this. He will stand with you in prayer, and you will overcome the spirit of lust.
Atasimama na kwa maombi, na utashinda roho ya zinaa.
You will overcome it.
Utaishinda
Because it's a battle.
kwa sababu ni vita.
Devil is after our weakness.
Shetani anaangalia zaidi udhaifu wetu.
After our weakness.
Anaangalia udhaifu wetu.
Let us stand together.
Tusimame pamoja.
Pray together.
Tuombeane pamoja.
Because church must stand.
Kwa sababu kanisa lazima lisimame
And the soul must be saved.
na nafsi lazima ziokolewe.
There is no way we can say we are servant of God
Haiwezekani tukasema sisi ni watumishi wa Mungu pasipo upendo kuweza kuongoza au kutawala maisha yetu,
without love to control our life. Without allowing love
pasipo kuruhusu upendo
to help one another.
kusaidiana sisi kwa sisi.
Even Dar es Salaam,
Hata Dar es Salaam pia
I had the meeting with many pastors.
nilikuwa na mkutano na wachungaji wengi mno.
There were many pastors from different churches.
Walikuwa ni wachungaji wengi mno wa makanisa mbalimbali.
Different churches. There were many
Walikuwa ni wengi sana
for the one message.
kwa ajili ya ujumbe mmoja tu,
Love.
upendo.
To the minister of God.
Kwa watumishi wa Mungu.
If we pray, God will open the doors.
Tukiomba, Mungu atafungua milango.
I need your prayer.
Nahitaji maombi yako, unahitaji maombi yangu pia.
You need my prayer. And this is what is in my heart.
Hichi ndicho kilicho moyoni mwangu.
I know God, He will help us.
Najua Mungu atatusaidia.
May the Lord bless you.
Bwana nakubariki.
May the Lord protect you.
Bwana akulinde.
May the Lord bless you.
Bwana akubariki.
May the Lord guide you
Bwana akuongoze kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
for the sake of his glory and his praise. The Bible is telling us in the book of 1 John
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7
chapter 4 verse 7 up to 11.
mpaka ule wa 11.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 11. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila ambaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Praise God, hallelujah. Thank you. This is our lovely message. I love you so much. And God loves you so much.
Nawapenda sana. Mungu anakupenda.
May the Lord bless you so much.
Bwana akubariki.
Hebu tusimame. Ni maneno mazuri ya muunganiko. Usiendelee na roho ya dini. Kuna watu dini zimewaharibu mpaka wamemkosea Yesu. Kiburi cha dini, nasemaga mara nyingi katika mahubiri, tushikilie Yesu anayehubiriwa hapa. Barikiwa sana.
To walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the brethren and sisters.
Sasa nitampeleka nje mtumishi, alafu unapopewa mnabarikiana, mnampa mkono.
Life for us, and we ought to let down our lives for If you don't have love, you cannot see the true God in your life.
Mbarikiwe sana.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love.
Kama ujumbe ulivyosisitiza kwamba hakuna mipaka katika upendo, upendo wa Mungu hauna mipaka. Kukiwa na upendo, hakutakuwa na udini wala utengano. Wote tutakuwa kitu kimoja na kufanya kazi ya Mungu kwa umoja. Katika upendo wa Mungu hakuna TAG, EAGT, FPCT, KKKT, Katoliki, POG wala dhehebu lolote, maana upendo unaunganisha wote. Tunaweza kuwa na imani tofauti, lakini katika upendo tunasaidiana sisi kwa sisi. Tazama jinsi utii wa mtu mmoja ulivyoleta tumaini jipya mioyoni mwa wale waliokata tamaa. Wengine wameona mtembeleo wa Mungu wazi wazi, kwa maana wamejibiwa maombi yao kwa uwazi walioyaomba kwa siku nyingi. Tusikilize watumishi wa Mungu wana lipi la kusema baada ya kupokea ujumbe na zawadi kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
You cannot see.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaitwa baba nani?
Inaitwa mchungaji
Mchungaji Mbenyu kutoka kanisa gani?
Kutoka kanisa la HT.
Sawa, na unaielezeaje siku ya leo?
Inaeleza siku ya leo ni siku ambapo ya maono makubwa ambapo Mungu ametenda maeneo haya, hasa pia kwangu, kwa sababu ndani ya kanisa langu nilikuwa sina viti, nilikuwa nakalia fomu, lakini kwa jinsi Mungu alivyonitendea kwa upande wangu haya maono, kwa kweli namshukuru Mungu. Pia mtumishi wa Mungu aliyokuwa ameyaona maono haya kwa wale ambapo wa masikini, akawa tayari ametuona. Kwa kweli Mungu ambariki sana.
Amina baba, ubarikiwe sana sana sana, ubarikiwe sana sana sana.
Naitwa Mchungaji Justin Silas kutoka Kyela, Mbeya.
Je, unaweza kuelezeaje siku ya leo ambayo imeonekana leo?
Moyo alionao mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ni wa tofauti. Nimekutana na watumishi wengi, lakini ninachokiona kwa mtumishi huyu ni cha kipekee kabisa. Hasiwezi kusema mengi zaidi ya kusema ana moyo ambao kama ningepewa nafasi ya kuambia wengine wachague, tungechagua moyo wa aina hii. Tuwe wepesi kutoa, tuwe wepesi kusaidia wengine, tuache ubinafsi. Ukweli ni wa kipekee, ndicho naweza kusema.
Amina. Na je, hichi kitu umeweza kukiona sehemu nyingine au ni mara ya kwanza?
Kwangu mimi ni mara ya kwanza kuona mtu kutoka POG au kutoka kwenye taasisi nyingine kusaidia taasisi nyingine ambayo hana manufaa nayo, ni cha kipekee. Nimeona wengi wanatembelea kwenye huduma zao ndio wanasaidia huduma zao, lakini huduma nyingine hiki ni kitu kipya.
Na una ujumbe upi kwa watumishi wengine wa Mungu kutokana na ni siku ya leo?
Ninachotaka kusema ni kwamba ambaye amefika kwenye kiwango fulani asimwache huyu wa chini. Tusaidiane kushikana mikono tuweze kusonga mbele, tuwe na umoja katika kupambana na hii vita dhidi ya ulimwengu wa roho.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living love. He's living love.
Mtazamaji wa POG Family TV, tunaendelea kuona nguvu ya Mungu inayodhihirika hapa jijini Mbeya, na hapa nipo na mtumishi wa Mungu.
He's living love.
Ni kanisa gani baba unahudumu?
Natumika katika kanisa la International EAGT Tanzania.
Wow, ubarikiwe sana baba, karibu sana na tunashukuru kwa ajili ya ukarimu wenu mkubwa sana hapa.
Asante, nashukuru pia kwa upendo wenu, pia na kwa upendo wa mtumishi wa Mungu. Hii mimi namtazama mtumishi wa Mungu, simtazami kama mtumishi wa Mungu, namtazama kama Mungu ndani yake.
Amina baba. Na una ushauri gani kwa watumishi wa Mungu?
Nataka kusema kwa watumishi wa Mungu Tanzania, tuache dharau kama tulivyojifunza, kutokuaminiana wachungaji kwa wachungaji na kuona wengine ni dhaifu kama tulivyojifunza. Mtumishi wa Mungu alivyofundisha somo la leo limenibariki sana, kwamba sisi sote ni umoja, tufanye nguvu na kusaidiana katika shida na raha. Kwa upendo huu aliotuonyesha mtumishi wa Mungu, hakika tutamwona Mungu siku moja.
Amen baba, ubarikiwe sana sana sana, ubarikiwe mno mno mno. Asante sana.
Karibu tena.
Amen. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Unaweza ukajitambulisha tena?
Asante, naitwa Askofu Friday Sirwimba.
Ndio baba, samahani, naomba kidogo uangalie kwa hivi baba yangu.
Okay.
Unaionaje siku ya leo baba Askofu?
Ukweli siku ya leo nasema ni siku ya muujiza sana, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo nasema Mungu anaweza kawa amejibu haja za mioyo ya watu kupitia mtumishi wa Mungu Sanga.
Ndio baba. Na je, mafundisho ya mtumishi wa Mungu?
Kama kuna kitu alichokisema ni kitu ambacho kimepotea sana ndani ya kanisa la Mungu na hasa kwa watumishi wa Mungu. Ili halipingiki kwamba watu tumegawanyika sana na tumesambaratika sana, alafu tumempa adui nafasi ya kuliweza kanisa. Kwa sababu imefika mahali watu hawajengi tena kanisa la Mungu, wanajenga ufalme wa kwao. Ndio maana leo hii sio siri kualika tu kwaya ya mchungaji mwingine kaja kwako au anakujua sana. Ni kitu ambacho kimepotea sana ndani ya kanisa. Na hapa kweli kabisa Mungu amelituma neno lake kama watumishi wenye kusikia wasifundishe tu wengine, lakini kwa hichi kilichosemwa ni vema pia wakaondoka nacho na wakakitendea kazi. Huo ndo ukweli.
Amina baba. Basi baba Askofu, ubarikiwe sana. Endelea kumshuhudia Yesu Kristo, na tunashukuru sana kwa ukarimu wenu mkubwa kuweza kutupokea. Amina baba. Asante sana baba. Amen baba. Asante. Mtazamaji wa POG Family TV, endelea kubarikiwa, endelea kubarikiwa, na tunaendelea kupata watumishi wa Mungu. Karibu mama, karibu sana. Shikamoo mama. Salama kabisa. Unaitwa mama nani?
Naitwa Tunsume Lams Kifwamba.
Ni mchungaji wa kanisa gani?
Ndio. Niko Mwakaleli Tukuyu.
Mwaka?
Mwakaleli.
Wow, jina zuri kabisa kabisa kabisa. Na unaiona siku ya leo?
Siku ya leo nina furaha sana. Nimefurahi kupitia Nabii Sanga. Kupitia ujumbe wa leo nimejifunza mambo mengi, hasa kupitia mtumishi Nabii Sanga alivyozidi kueleza kwa habari ya upendo. Upendo unabeba mambo mengi kama jinsi yeye alivyofanya leo. Mimi moyoni mwangu nimefurahi sana, na Mungu azidi kumbariki pale anapozidi kutoa kwa kukumbuka. Najua si kwamba anavyo vingi, hapana, kufikiri tu, najua iko baraka kubwa mbele yake.
Amina. Na unatoa ujumbe gani kwa watumishi wa Mungu kwa taifa la Tanzania na hata wengine ulimwenguni wanaotutazama sasa hivi?
Tupendane.
Amina. Ndiyo mama, ubarikiwe sana mama mchungaji.
Amina baba.
Amina. Basi mtazamaji wa POG Family TV, tulikuwa na mama mchungaji, na endelea kutazama jinsi Mungu anavyoonekana katika jiji la Mbeya. Barikiwa sana sana sana.
I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the brethren. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the If you don't have love, you cannot see the true God in your life.
Tuko na mtumishi wa Mungu. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Isa Habibu Hussein Kaiwanga.
Wow, jina refu kabisa, zuri kabisa, lenye baraka.
Amen.
Unatumika katika huduma ipi?
Huduma ya Restoration Bible Church.
Wow, Restoration Bible Church. Karibu sana sana, pia tunashukuru kwa ukarimu wenu wa jiji la Mbeya. Unazungumzaje siku ya leo baba?
I say, siku ya leo kwangu imekuwa ni siku ya kipekee sana. Yaani ni ya kipekee kwa maana ya kipekee hasa kwa tukio hili ambalo limefanyika. Ni matukio ambayo ni watu wachache sana wanafanya. Na ninaona ni tukio kubwa. Unajua ni tukio kubwa zaidi ya vile unajua tumepata viti, lakini kuna tukio moja ambalo kwangu limekuwa ni la kipekee, kukutanisha watumishi wengi kama hivi. Lakini kitu kingine ambacho kwangu kimekuwa kimenipa mshangao ni ile message ambayo prophet ameitoa. Ni message ambayo mimi imenishock. Yaani ukiniambia kati ya viti na message, naweza nikasema nirudishe viti, lakini message. Umenielewa hicho kitu? Powerful message. Na unaona hii ni Kristo. Unajua? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwangu ni vya kihistoria. Cha kwanza ni message ambayo leo nimeipata. Na sio tu kuipata message, nimeipata kwa nani? Kwa kijana ambaye anaonekana mdogo mwilini, lakini unaona rohoni namna ambavyo Mungu amempaka mafuta. Ni watumishi, lakini tunaheshimu mafuta ya watumishi wengine. Lakini kubwa zaidi, mimi ninasema tu kwamba Mungu ambaye amemsimamisha azidi kumbariki. Mungu amuinue kwenye viwango vya rohoni, lakini Mungu amzidishe pia. Okay, kama leo amefanya hivi, basi afanye hivi mara, mara nyingi zaidi. Umeelewa? Kama Mungu anavyosema ukifanikiwa rohoni anakufanikisha na mwilini. Na tamani kuona siku nyingine kutakuwa na kitu kikubwa ambacho prophet anaweza akatukutanisha watumishi, ikiwezekana Tanzania nzima. Na sio tu kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya ile message ambayo Mungu amemwekea ndani yake. Kwangu mimi ni siku ya kipekee sana. Nimeifurahia na ninaondoka nikiwa kweli nimejisikia vizuri.
Ubarikiwe sana baba, ubarikiwe sana sana. Endelea kumtumikia Mungu hivyo. Mungu akubariki sana baba. Amen, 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 amen. Mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu wa POG Family TV, endelea kubarikiwa. Na hapa tuko na mtumishi wa Mungu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Amina. Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Esther Ngomwile Fuiti.
Ndiyo mama. Na mama ni mchungaji?
Hapana, ni mtumishi tu, ni katibu wa kanisa la PHM Iwambi Mayombo.
Wow, ubarikiwe sana. Na mama, unaizungumzaje siku ya leo?
Nimeiona ni siku ya baraka, siku ya ajabu. Kwanza kabisa usiku wa leo, yani nikawa naota, yani niseme naomba, lakini naambiwa kwamba niendelee kuomba kwa ajili ya watumishi. Sasa nilipopata taarifa leo kwamba huku kuna zoezi la kupewa au kupewa kama sadaka viti, basi nikawa nimekuja, lakini nimeona kwamba Mungu anavyo vitu ambavyo anashughulika kwa ajili yetu. Vile vile ni kanisa changa tu, hivi ndio tumeanza msingi, lakini nimefurahi sana kukutana na tendo la namna hii. Cha kwanza kabisa nimejifunza Kwamba kumbe pale tunapokuwa tunafika unabagua kanisa kwamba hii ni kanisa fulani na hii ni kanisa fulani, tunakuwa tunaugawanya mwili wa Kristo, hatuujengi kwa pamoja. Lakini nimejifunza siku ya leo kuhusu upendo wa kusema tutakapopendana sisi kwa sisi, basi Mungu kuna vitu anaenda kuvifanya vikubwa. Kwa hiyo katika hili umetufundisha kwamba tusibaguane wala usimuone mwenzio hafai.
Amina mama, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana sana. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Amen, amen, amen. Mtumishi wa Mungu, mtazamaji wa POG Family TV, bado tunaendelea kuzungumza na watumishi wa Mungu. Baba, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Isaac Nzoa.
Mchungaji, barikiwa sana sana sana. Unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee tena ya furaha sana kwa upande wangu. Mimi nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo.
Na umeona kitu gani cha kipekee ambacho Yesu ameweza kukifanya leo?
Kwa kweli nimemwona Mungu kwa namna tofauti sana, hususan ni mtumishi wa Mungu ambavyo amebeba mzigo kwa ajili ya watumishi ambao wako chini. Kutokana na siku hizi za leo ni wachache sana ambao wanaweza akaliona hilo, lakini kwa kitu ambacho Mungu ameweka kwa ajili ya mtumishi wake ni kitu cha pekee sana ambacho kimegusa sana moyo wangu binafsi. Nimeguswa sana na huduma yake na vile ambavyo ametufundisha juu ya upendo, na kama kanisa lingeamuka watumishi wengi hasa wale ambao wapo juu wakakumbuka chini, walioko chini huwa hawakumbuki sana, huwa wanaangaliana wenyewe, lakini yeye anakumbuka sana watu wa chini kwamba sisi tuwe pamoja, kusiwe na utofauti wote wa dini, kwamba Mungu wetu ni mmoja. Kwa nini tunatengana? Tukiwa timu, tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza tukafanya vizuri sana. Kwa kweli nimemuona Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu na nimejifunza kitu kikubwa sana kwa upande wake.
Na una ujumbe gani kwa watumishi wa Mungu wengine kwa Tanzania na hata wengine ulimwenguni wanaotutazama sasa?
Yaani kama watumishi wa Mungu wengine na Watanzania hususani, kwamba tuweze kujifunza kwa kila ambacho Mungu amejalia ni watu wachache sana kama hichi ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu. Kwa nini nasema ni kichache? Na natoa wito kwamba kwa wale ambao Mungu amewainua, Mungu amewabariki, amewafikisha mahali fulani, wasahau hapa chini, kwa sababu mtumishi wa Mungu na mapito yeye mwenyewe amezungumza kwamba pia mwenyewe kuna mapito anayajua ya utumishi. Kwa wakati mwingine wanapokuwa wameinuliwa, wale ambao wameinuliwa, tunatoa wito kwao kwamba wakumbuke pia wale ambao wako chini kabisa, kwamba nao wameitwa na Mungu, japokuwa mapito ndio hivyo, wajaribu kuangalia na kuwainua pia kama kile ambacho anafanya mtumishi wa Mungu. Binafsi kimenigusa sana na natoa wito kwa watumishi wengine kwamba tujifunze na tuwe tufanye kama timu tuweze kumshinda adui ambaye ni shetani.
Amina, ubarikiwe sana baba, ubarikiwe sana. Endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Amina. Mtazamaji wa POG Family TV, kama unavyoona Jehovah Word kwa kumtumia mtumishi wake Nabii Sanga ameweza kudhihirisha upendo mkubwa, na tunazidi kuona utukufu ambao Mungu anarudishiwa yeye na wala sio mwanadamu. Na tunaendelea kuzungumza na watumishi wake jinsi huu muujiza na jinsi ujumbe na Roho Mtakatifu alioachilia kupitia mtumishi wake Nabii Sanga umeweza kuingia kubadilisha maisha ya watu, hasa watumishi wake. Tuko na watumishi wengine hapa. Baba, shikamoo.
Amina, amina. Marhaba baba.
Unaitwa mchungaji nani au askofu nani?
Mimi naitwa mchungaji Ambikile Nikodem Sambo Mwakyusa. Ni mwanaume mwenye mke mmoja, na mke wangu kitazama ndio huyo hapa, anayesababisha kasuti kapendeze ndio huyo hapa.
Umeona nini siku ya leo kwenye hii siku njema kabisa ya Yesu Kristo?
Mimi siku ya leo ninachokiona cha ajabu kwangu, huyu baba kunikumbuka mimi. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu kwa huyu mtumwa wa Mungu, punda wa Mungu ambaye ameamua kubeba washirika wangu kwa kile alicho nacho. Nashindwa nishukuruje. Lakini ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14 anasema uwakumbushe watu mambo hayo, kuwa ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, yana waharibu wanaosikia, yana waharibu wanaotazama. Sasa nashangaa huyu baba simfahamu hata jina lake, kunipa viti mimi, kwamba washirika wale ambao wamekubaliana kuishi na mimi ambaye wamenizarau kwamba mento, lakini Mungu nashangaa amenipa na mke ambaye na mimi nashangaa na watoto 12 na wajukuu 16. Lakini bado namshangaa Mungu anavyotenda makubwa. Mungu awabariki sana na kundi lako, pia na uzao wa tumbo lake, pia na uzao wa nyumba yake, pia na choo yake. Mungu abariki, wasije karushia kitu cha ajabu kwenye choo yake. Ila naomba Mungu amtetee, Mungu amwangazie, kwa sababu jambo alilolifanya wengine hatujui kushukuru, lakini kwa pachache hivi vitu tutaendelea kupiga kelele kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kutenda makuu.
Amina baba, ubarikiwe sana sana kwa ushuhuda mkubwa huo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na mama, mbarikiwe sana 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 sana. Amina, asante sana, asante sana. Ndiyo mama.
Nilichokiona mimi namshukuru Mungu kwa sababu sikujua Mungu amenitendea nini, nikajua labda nilionyeshwa mapema. Sasa nimefika hapa nimekaa na tafakari na mwaza Mungu, Mungu kumbe na majibu ya sahihi. Kuna siku washirika walitawanyika kanisani, wakaenda kwenye makanisa ambayo yana vyombo. Sisi hatuna vyombo, tunatumia ile ngoma ya asili ya zamani ndio tunayotumia. Pia kanisa letu bado hatujalichapia. Sasa nikawa nalia, nikawafuatilia. Mmoja akaniambia hatuwezi tukaendelea na ngoma za kama za kuzimu, kama za mizimu.
Yani kama ngoma za mizimu wale wanaopaka shamba.
Kwa hiyo ile nilisikia uchungu, nilianza kulia mbele za Mungu, kumbe Mungu ananisikia. Sasa kuna siku nikalala, naonyeshwa, napewa, tumechukuliwa tunaenda kama Mwanza. Tumepewa vyombo, tumepewa viti vimejaa, kanisa tumechapia. Sasa tuko tunarudi na gari kabisa liko hapo. Sasa hapo nimelala niko kwenye usingizi. Alafu nikamwambia mwanangu inuka. Akasema unanifahamu mimi? Nikasema sikufahamu. Amevaa nguo nyeupe. Akasema sikufahamu. Akasema kilio chako nimekusikia mama, nyamaza, tulia, usiwaze wala usilie. Ndio naamka na kutoka kwenye usingizi. Nikawa nawaza, hivi ni nini? Nikamwambia baba pia na mchungaji mmoja, nikamwambia mimi nimeonyesha kitu fulani kitu fulani. Sasa nilipoonyeshwa wakasema subiri, huenda kuna kitu mbele yako. Sasa juzi nikaonyesha Mungu wangu, hivi Mungu ana majibu lile swali nilionyesha la ukweli au sio la ukweli? Ghafla tu hapo nikapigiwa simu, mchungaji mmoja akanipigia, baba yupo? Nikasema yupo kuchimbua mawe polini ili auze tupate chombo. Sasa akasema naomba umfuate na tena shida naye. Kweli nilimfuata kule mlimani polini, nikamkuta nachimbua, ongea na huyu mtu. Akasema mimi ni Mwasumbi. Akasema naomba uje. Kuna nini baba? Akasema tu uje, hakutuambia kwamba kuna hiki na hiki. Sasa nilipofika hapa na ninavyoona matukio nikasema Mungu ana majibu na kumbe Mungu ananipenda. Ndio ninalopenda nimshukuru Mungu kwamba Mungu ananikumbuka na shida yangu ya kanisa langu. Kumbe ni Mungu ameniweka. Mimi nikasema baba, labda tulianza tu, sio wakati wetu. Lakini hapo palipotawanyika Mungu akainua wengine. Pia nikamulia Mungu, Mungu nataka viongozi wanaofanya kazi ya Mungu kwa moyo wote uliowachagua wa kutoka kwako. Kweli Mungu akanipa. Bado vita vipo. Wakanisa walioinuka, wachungaji walioinuka wanatutukana kwamba yani nyie
Pia aliyeniambia kwamba tunapiga ngoma kama twa mazimu
kualika kufanya nini, wala kanisa hilo, kila watu wakija wageni wanawatoa, wanasema hilo kanisa halina vyombo halina nini.
porini.
Kwa watu wanazidi, wale wageni wanazidi kutoa, wala waonyeshe hata kanisa langu. Lakini bado namsihi Mungu, kama hili kanisa ni wewe umelipa na utalitengeneza mwenyewe. Lakini kwa hivi nilivyoona, mimi ndio ninachomshukuru Mungu kwa sababu ananipenda na kwa sababu amesikia kilio changu. Nikajua Mungu ni Mungu si wa uongo.
Amen, amen. Mama mbarikiwe sana na baba. Mungu ni mwaminifu kwenu na anadhihirika kwa namna ya ajabu sana. Mbariki. Amina baba. Mtazamaji wa POG Family TV, endelea kuwa pamoja nasi, na kama unavyoona shuhuda zilivyoendelea, tunamshukuru kwa kweli Jehovah Word kupitia Nabii Sanga jinsi ambavyo ameweza kudhihirika na kuweza kuonyesha kwamba yeye ndio aliyewaita watumishi wake. Siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo kama muujiza sana kwangu.
Ndio.
Maana kanisani pale yani vita vya washirika ni mafomu kiasi kwa kuvunjika miguu na paura miguu. Kwa hiyo nimeona muujiza mkubwa kwa Mungu. Maana sikutegemea kwamba nitafanya hivi kama leo hivi.
Amina baba, basi ubarikiwe sana sana sana. Endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Amen, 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 amen. Na tuko hapa na mtumishi wa Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, ubarikiwe mpenzi.
Amina. Unaitwa mchungaji nani?
Mimi naitwa mchungaji Isaac Gwambona
Kutoka kanisa gani?
kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen. Na unaweza kuizungumziaje siku ya leo baba?
Yaani mtangazaji, kwa kweli mnashangaa hata mnakuwa na kigugumizi kwa sababu matukio ya leo siyai kuyaona. Na pia kwa neno la Mungu ambaye nimezungumza mtumishi wa Mungu Yusanga, Imeonyesha kweli kabisa kwamba neno la upendo lina nguvu na huwa halichambui, linachukua kama ilivyo Biblia inavyosema. Kwa kweli tunashukuru sana katika tukio la leo, ni la ajabu sana. Na ingependeza kwamba wacha Mungu au watumishi wa Mungu wachungaji, kwa neno la leo au kwa mazingira yaliyokuwa leo, tujifunze kwa jambo hilo. Kwa kweli mimi nilichokujifunza kwake kwamba kwa namna alivyozungumza yeye, kwa sababu moja amejieleza kama alivyo, kwa sababu amehubiri anachokiishi. Kwa hiyo swala la unapokihubiri unachokiishi kinatoa matokeo. Na ndio maana mimi mwenyewe nimeona kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Kwa jinsi tumejifunza kwetu kwamba kwa jinsi tunavyoishi ndivyo tutakavyofanya.
Amina baba. Ubarikiwe sana sana, umbarikiwe mno mno mno. Asante sana. Unaitwa mchungaji nani au askofu nani?
Naitwa mchungaji Vitu Stave.
Amina. Na unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo kabisa tunaiona ni ajabu, Mungu ametenda mambo makubwa, hasa kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa hapa pamoja na nyie wote ambao mmekuwa mkishughulika kazi hii ya kuwagusa wenye makanisa yenye viwango vya chini. Mimi nashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kuonyesha upendo mkubwa. Hata kazi ikafanyika mahali ambapo watu walikuwa wanashindwa kununua kiti, lakini leo wanaenda wanakalia kiti kwa sababu ya upendo ambao umeufanya.
Ndiyo baba. Na unazungumziaje ujumbe wa Roho Mtakatifu kupitia Nabii Sanga kwa watumishi wake?
Hakika tumeona kabisa ujumbe ambao umetoka, maana yake haujatoka nje na maandiko. Amenena kile ambacho kimetoka ndani ya maandiko kwamba Yesu aliacha upendo ndani ya kanisa, tupendane. Lakini ninachokiangalia leo watu wamepotoka, wameacha upendo, lakini bado anasisitiza kwamba upendo ukae ili tuweze kufanikisha kazi ya Mungu iweze kuonekana na Yesu aweze kutangazwa kwa viwango vikubwa.
Amina baba. Uendelee kubarikiwa sana baba, endelea kubarikiwa sana. Amina. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Kikubwa sana ambacho nimejifunza kwa nabii, tofauti na manabii wengine ambao tumezoea kuwasikia, lakini kwa uhalisia wa somo ambalo amesimama kufundisha upendo na vitendo, hasa pia kwa watazamaji wetu, ninapenda kuwashirikisha somo hili, upendo wa Yesu Kristo jinsi ulivyo ajabu katika maisha yetu. Tukisimama kwenye upendo huu na tukaondoa tofauti zetu za kimadhehebu, tunaamini Mungu atawatokea sana watu. Kwa hiyo ni kitu cha pekee ndani ya jiji letu hili la Mbeya, si jambo la kawaida, ni kitu ambacho kinahitaji mtu ambaye kweli ndani yake ana neema halisi ya Mungu.
Amina baba. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako, ubarikiwe sana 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 sana. Amen, amen baba. Mtazamaji wa POG Family TV, endelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea kuwa na watumishi wa Mungu hapa jijini Mbeya. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa mchungaji Priska Simfukwe.
Amen. Kutoka kanisa gani?
Kutoka Glory Temple Church International.
Amen. Unazungumziaje siku ya leo mama?
Siku ya leo kwa kweli kwangu ni njema sana. Sana, ni kitu ambacho sikutegemea wala sikuwazia. Kumbe Mungu amenikumbuka kwa jinsi ya tofauti. Ujumbe wa Roho Mtakatifu kupitia nabii wake, Nabii Sanga, kwa kweli tumeupokea vizuri. Ametueleza kwa habari ya upendo kwamba upendo hauna mipaka na upendo haijalishi ni dini yako au sio dini yako. Inatupasa sisi tupendane, tuwe kitu kimoja kujenga mwili wa Kristo.
Amen. Mama, barikiwa sana, barikiwa mno mno mno. Amen, amen, amen. Mtazamaji wa POG Family TV, kama unavyoona Mungu amedhihirisha upendo wake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Upendo ndio ufunguo na ndio unaoleta umoja kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa Tanzania, ili kuweza kuujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu yote, kupambana na adui shetani ili asiweze kuingilia mahusiano yao na Mungu.
Kila mtu kuna namna alivyopokea jambo hili, kuna namna alivyoliona kutokana na anavyoenda mbele za Mungu. Lakini ni dhahiri kwamba sura zao zinaeleza namna walivyofurahi kwa jinsi Yesu alivyogusa mioyo yao, alivyowagusa wao na makanisa wanayoyaongoza. Kwa furaha kila mtumishi anafunga mzigo wake kwenda kanisani kwake na kumtukuza Mungu na watoto wa Mungu.
Mtazamaji wa POG Family TV, tunaendelea kuangalia ukuu wa Mungu ndani ya jiji la Mbeya. Tuko na mtumishi wa Mungu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa mchungaji nani?
Mimi naitwa Stella Ajusu.
Ndio. Na unaweza ukaelezea hii siku ya leo unaionaje na unaweza kuishuhudiaje?
Mimi namshukuru Mungu, siku ya leo ni njema kwangu niseme. Kwa sababu haya nimeona ni matendo makuu aliyonifanyia Mungu. Yaani hata kwa kuelezea siwezi. Napenda kumshukuru sana kwa huu muujiza jinsi alivyotupatia, yani ametusaidia. Huu tumeona ni upendo ndani yake wa Mungu kabisa. Tunamshukuru sana.
Ndio, na kama Mungu ambavyo amedhihirisha ndani yake, hata ujumbe ule, ujumbe ambao Roho Mtakatifu amemtumia yeye Nabii Sanga, unauzungumziaje ule ujumbe aliofundisha?
Ule ujumbe namshukuru Mungu nimeupokea kwamba yani sisi wote ni wamoja. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu nimejifunza kitu kwamba tuwe na roho ya upendo. Inatakiwa tusibaguane, sisi wote tuwe na roho ya upendo, makanisa yote.
Ndio. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, barikiwa sana, endelea kumtumikia Mungu. Amina. Mtazamaji wa POG Family TV, tunaendelea kabisa kushuhudia makuu ya Mungu ndani ya jiji la Mbeya. Ni watumishi wa Mungu ambavyo jinsi wameweza kuona utumishi wa Mungu na utii, namna ya kutii sauti ya Mungu kwa ajili ya kupenda watumishi wenzako ili kuinua ufalme wa Mungu. Barikiwa sana, endelea kuwa pamoja nasi, usitoke katika simu yako au televisheni yako, endelea kuangalia makuu ya Mungu ndani ya jiji la Mbeya. Amen.
Katika upendo hakuna kanisa bora kuliko lingine. Upendo unatuunganisha na kutufanya wote kuwa sawa na kitu kimoja. Ilihitaji mtu mmoja kusikia na kutii ili Mungu ajitwalie utukufu. Tuna kila sababu ya kumsifu na kumtukuza yeye pendo, ambaye kupitia mtumishi wake Nabii Sanga amedhihirisha upendo wake juu ya watumishi wake mkoani Mbeya. Hapewi sifa mwanadamu, bali yeye aliyemtuma. Wengi walikuwa katika maombi na kusubiri kwa imani Mungu atende, na tazama, kwa tendo hili amedhihirisha yeye ni halisi, anasikia na kwa wakati wake anajibu. Huu ni udhihirisho tosha watumishi wa Mungu tunapaswa kurudi katika misingi ya upendo na utii, ili tuwe vyombo kuwafikia wale ambao Mungu amekusudia kwa utukufu wake.
Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Mtazamaji wa POG Family TV, kwa kweli tunalihimidi jina la Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru sana Mungu, tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo ameweza kudhihirisha upendo wake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Ameweza kufundisha neno kuhusu upendo kati ya watumishi na ameweza kuzungumza kuhusu neema ya kutii na kuweza kukumbatiana na kuambatana na kubebana pale jinsi watumishi wa Mungu wengine wanapokuwa na madhaifu mbalimbali, jinsi waweze kubebana ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu pamoja. Umekuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo na tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Continue watching POG Family TV. It's yours, Joshua Rulalile.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.